Of the Lord. And you can now open with me in the book of John chapter number 5 verses number 1. Nitakuwa nasoma up to number 13. John, waraka wa John chapter number 1 verses up to, yani chapter 5 verses 1 up to number 13. If you are there, you can shout hallelujah. Nasema na Kizungu alafu kisha baadaye nitakuwa nahubiri na Kiswahili, alafu hata Mungu akinisaidia nitaongezea lugha katikati. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. And now there in the Jerusalem by the sheep's market a pool, which is called in the Hebrew language Bethesda, having five porches. And they in Israel a great multitude of important talk of the blind hearts, with a waiting for the move of the water. For an angel went down in a certain season into a pool and troubled a water. Whatsoever the person after the troubling of the water stepped in was made whole of his whatsoever disease he had. And a certain man was there which had a infirmity 30 and 30 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Will thou be made whole? And the bold man answered to him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I am coming, another step down before me. But Jesus said unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked out. On the same day was the Sabbath. Jesus and the Jews therefore said unto him that was true, and it is a Sabbath day. It is not allowable for thee to carry a bed. He answered them, He that made the whole, the same said unto me, Take up your bed and walk. Then asked they him, What is that which said unto thee, Take up the bed and walk? And he that was healed wist not it was for Jesus. Now we can bow our head as we believe God with the word of prayer. Let us thank God with this because of this word. Father Lord, we thank you. Father Lord, we bless your word this afternoon. Father Lord, we know it is your time to speak unto your people. And Lord, now I pray that God, you are going to use me as a pastor. My Father, my God, you have used me in many ways. And today, Lord, how I pray that you are going to use me in a different way. You are going to release a new revelation. You are going to release a new anointing. You are going to release a new power. The Lord, as I speak unto your people, Father, they will hear your word. Thank you, Jesus, because you are going to carry me with your spirit, God. Use me now. Use me, God. Thank you, Lord. Baba, asante. Watu hawa wabariki kwa neno. Mungu, naomba neema, naomba kibali kwa ajili ya utukufu wako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtu aseme amen. Hallelujah. Mtu aseme amen.
Can we give a hand? Patia Bwana Yesu makofi mazuri jamani.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, nakupenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, nakuinua, nasema pokea sifa.
Kama unapenda Yesu, inua mikono yako juu. Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya! Wacha nikuletee Injili. Maandiko inasema Yesu akapita katika mji wa Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, na Biblia yangu inaniambia katika mlango wa kondoo kulikuwa na bwawa moja katika jina la Kiebrania inaitwa Bethesda. Maandiko inasema ilikuwa na baraza tano zenye makao. Biblia yangu inasema ya kwamba kulikuwa na wagonjwa walitolewa kila mahali, maana kuna wakati malaika wa Bwana alikuwa anashuka anatimbua maji, akishatimbua maji, mtu wa kwanza kuingia ndani anapata kupona.
Oh yes.
Yes. Yes. Maandiko yangu inaniambia kulikuwa na wagonjwa aina yote, wagonjwa wa ukoma, kulikuwa na viwete, kulikuwa na viziwi, kulikuwa na kila wagonjwa, na malaika akishuka wanapata kupona.
Amen. Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Oh yes.
Yeah.
Oh yes.
Sitaki kujua mchana wa leo mahali sasa ulipo, kuna wakati wa kupona, kuna wakati wa kuinuliwa, na wakati ukifika hapana kuinua.
Amen. Oh yes.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya.
Amen.
Injili inasema kukawa na mzee pale ameketi pale miaka 38. Watu wanazaliwa, wanakuja pale, wanapata kupona, lakini yeye ako pale pale.
Yes.
Yes. Ako pale, hana mtu wa kumuingiza ndani, hana mtu anaweza kumshughulikia. Lakini kitu moja ninafurahia ni kwa sababu yule mzee hakukufa moyo, aliendelea kukaa pale kwa kisima akingojea malaika wa Bwana.
Yes.
Yes. Kukiwa na jua ako pale, kukiwa na mvua ako pale, wagonjwa akipona anabakia pale.
Yes.
Yes. Let me tell you something today. It doesn't matter watu wamekupita kiwango gani. It doesn't matter uliosoma na wao wamepita wapi. It doesn't matter mnaofanya biashara wako wapi. Natangaza mchana wa leo na kuletea aliyeweza kumuondoa pale. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Akishafika mahali pale, hata kama wamekupita, utapita mbele yao.
Oh yes.
Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hebu salimia jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, natambua Yesu. Ai, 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 ai. Natambua Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Miaka 38 ameketi pale. Biblia inasema watu wanakuja, watu wanapona, ameketi pale. Mahali umeketi mchana wa leo, natangaza kwa jina la Yesu ukapata kuona Bwana.
Hallelujah. Sikia budi mahali ulipo, maana Baba anashuka. Na malaika wanaimba haleluya. Mapasta wanaimba haleluya.
Kuna kawimbo kako juu kanaenda kushuka, kanaenda kuimba haleluya, hosana, baada ya Baba kutenda ulokokakatayaya. Yeah. Biblia inasema baada ya miaka 38, mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa 30 ukaisha, mwaka wa 38 Biblia inasema Yesu akatokelezea.
Yes. Yes.
Mkombozi akaingia. Ai. Mkombozi akaingia. Haijalishi umekuwa kwa hiyo hali miaka ngapi, lakini wakati wa Bwana ukifika, Bwana atakukomboa.
Oh yes. Yes. Yes.
Stop crying. Wacha kulia. Wacha kuomboleza.
Yes.
Oh, Baba hako karibu.
Aye.
Yes.
Baba ako karibu.
Yes.
Biblia inasema wakamdharau, wanamwacha pale, wanamucheka, lakini siku Yesu ameingia, Yesu akamutazama, akamuonea huruma. Yesu ni mwenye huruma, akamuuliza unataka nini? Akamwambia, Bwana, nimeketi hapa miaka 38, watu wanazaliwa, wanaingia, wanapona, lakini mimi Bwana sina mtu wa kuniingiza.
Yes. Yes.
Hata kama huna godfather
Yes.
Wa kukupatia kazi, Jehova anaenda kukupatia kazi. Hata kama una godfather wa kukupatia capital, Jehova anaenda kukupatia capital.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni mzigo gani, haijalishi ni nini na kupasa. Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba Bwana akishuka,
Yes.
hauhitaji kuingia ndani, utapona kwa miujiza inaitwa supernatural.
Inaitwa supernatural power.
Oh yes.
Yeah. Supernatural anointing.
Jamani, injili ni tamu. Injili ni tamu. Haijalishi ni nini iko mbele yangu. Oh, nimeketi hapa kwa miaka mingi na mateso.
Nimeketi hapa kwa miaka mingi nikilia.
Wamekanyaga kando, wanatazamia waone kama Yesu ataperform any miracle.
Yaani wanachunguza kabisa kwa makini. Kijana akiwa pale miaka 38, wanasema wacha tuone kama atamponya. Nani Yesu?
Yesu akauliza yule jamaa, unataka nikutendee nini?
Kumbe jamani, kabla Yesu hajatenda muujiza,
Lazima akuulize ya kwamba ni nini unatamani akutendee. Sema, Bwana Yesu nataka pesa. Bwana Yesu nataka shamba. Bwana Yesu nataka biashara. Bwana Yesu nataka hii. Anza kutaja mapema. Bwana akushughulikie.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Biblia inasema yule jamaa akatazama Yesu akamwambia, ninataka kupona, na hata hivyo
Sina mtu wa kuniingisha kwa mbirika. Malaika wa Bwana akaingia. Yesu akamwambia, kuanzia sasa, simama, weka kitanda chako, weka kwa mgongo, tembea ukiimba umepona.
Ndio Yesu tunahubiri.
Huyu ndio Yesu tunahubiri. Mashida yako ina training of heart. Itakuwa kahistoria kakusema. Maana Baba ataenda kuleta turnover katika maisha yako. Mpaka utasema kuna Mungu mbinguni.
Wale wazee walipoona amepona, wanamkaribia, wanamuuliza, na ni nini imetendeka Jumapili? Nani
Amekuambia simama? Hawakujua Masa amekohoa. Masa akikohoa, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanafunguliwa.
Yes. Yes.
Yesu akikohoa. Yesu akikohoa.
Yes.
It doesn't matter. Umekuwa na hiyo trouble for how many days. When Jesus says yes. Katika runinga breaking news zinaandikwa
Ya kwamba mliyemdharau amepata kubarikiwa, ya kwamba asiyekuwa na nyumba amenunua nyumba Kileleshwa.
Yes. Yes.
Habari njema.
Habari njema, mtoto wa Ukambani ameinuliwa, mtoto wa Murang'a ameinuliwa, mtoto wa Kisumu ameinuliwa.
Yes. Yes.
Inaniori hamaita magwa mekie kindole mazi manone mulikane.
Ulize wewe unaona penye tunaelekea? Ah, kwani wewe una imani bwana? Hai. Wewe unaona ile kangari unaenda kuendesha? Hebu muulize wewe unajua kangari kenye naenda kuendesha? Ulize wewe unajua nyumba yenye ninaenda kujenga? Nyumba ya milioni 15. Gari ni ya milioni 4.
Yes.
Ayayaya. Watoto wangu naona ile shule wanasomea, wanaenda kusomea shule kubwa.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kulinga kidogo kidogo, maana kuna kitu kinaenda kutendeka.
I see something.
Haleluya. Hata mimi nimeanza kufurahia, nasikia kisukari kikitoka hapa kwa roho, maana kuna kitu kinaenda kutendeka.
Amen.
Ya. Baada ya kuishi na shida miaka 38.
Ayaya, Jumapili ya leo
Yes.
kuna kitu ambacho kitaenda kutendeka kikashangaza majirani kwenye nimezaliwa na kwenye ninaishi.
Oh yes. Yes.
Hapa mahali nakaa. Watauliza Ndolo ni nini kilitendeka akakuwa hivyo. Wakienda kule nyumbani Ukambani, Makueni wote, Marakani village, Ndivine sub-location. You can imagine those steps. Majina ya madharau ya ukame, lakini kwa ukame
Jehova ataenda kujidhihirisha, watafungua vinywa zao waseme huyu jamaa amebarikiwa.
Amen.
Alafu atauliza ni nini ilitendeka Jumapili? Nani alikuambia utajirike namna hii? Nani amekuambia upone
namna hii? Nani amekuambia uishike namna hii? Nitawaambia one thing I know, I met a man who his name is Jesus. Akaniambia umepona. Tangia hiyo wakati nikapona.
Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu aokoa. Ni Yesu anaponya. Ni Yesu abariki. Ngoja. Unajua hawa ni Gen Z. Wanajua hizi Gen Z. Hizo ni za kule Hills. Za nyakati zetu. Huyu ndiye alikuanga huku wakati alitoka kule.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Sasa tulikuwa tunaipanga tukiwa tumetoka kule. Alafu tukavuka pande hii. Sasa tukaambiwa ni Yesu, ni Yesu wa baraka, ni Yesu. Yaani ulikuwa unaendaga tu unasikia kanyimbo kanaimba usiku nyumbani, ni Yesu. Ukiwa umelala unasema Jesus, asante kwa kuniokoa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanapenda Yesu? Kama wanapenda Yesu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikamalizie Injili. Maandiko inasema wale Mafarisayo wakasiti sana kumuuliza kijana, ni nani amekuambia usimame? Kijana akamwambia kama yule kijana alikuwa kipofu. Alipoulizwa tena alisema, one thing I know, I was blind but now I can see. Haleluya. Kitu moja sielewi, nilikuwa hivi Lakini sasa sielewi nimefika hapo. Now I can see. Hallelujah. Akaenda zake. Yesu akaenda zake, naye akatangaza uzima. Ndipo Jehovah my God anaenda kutenda in your very life,
Ya kwamba utashuhudia ya kwamba Yesu ni muweza yote.
Yes.
Simama na miguu yako, inua mikono yako juu ukiambia Bwana asante. Mwambie tu Jesus. Ambia Bwana Mungu nakushukuru. Oh Lord Jesus. Oh, ambia Bwana tu asante. Ni wewe wa kuabudiwa.